Wafungwa hawa wafundishwe kuoperate drone. Wafungwa hawa wafundishwe kuendesha mashine ndogo ndogo, sio ile ya zamani shika jembe. Hiyo sio sawa. Hiyo sio sawa. Kwa hiyo lazima tuende kwenye transformation hiyo. Na hii kwa kweli, kusema kweli, mimi nitaisimamia sana kwa kushirikiana na shirika la magereza la Shima. Nataka twende huko. Twende huko kuhakikisha kwamba tunaingia kwenye mechanization, kuingia kwenye digital agriculture, kuingia kwenye kilimo ambacho sasa ni mashine na size ni kubwa na uzalishaji mkubwa na tija kubwa. Kwa sababu maeneo tulionayo sisi magereza, karibu prime area zote za nchi hii iko magereza kwenye eneo la kilimo. Na whoever anayetaka kuja kuingia kufanya kilimo hapa Tanzania, kama hajakutana na watu wa jeshi la magereza, hajakutana na wenye ardhi. Kwa hiyo kimsingi tuna fursa kama jeshi la magereza la kuilisha nchi hii, sio kulisha wafungwa, kulisha nchi, kwa sababu tuna maeneo makubwa. Tunawezaje? Kwa kushirikiana na private sector kupitia shirika letu la Shima, lakini pia kwenda kwenye mechanization, kwenda kwenye digital agriculture, ndiko tutapekee tutakafanya tutoke na kulima maeneo makubwa zaidi na kwa tija kubwa zaidi. Hili lazima tulisimamie. Ninajua ziko jitihada zimeanza, nitaziendeleza pale wenzangu walipoishia, na mimi nitahakikisha naziendeleza ili tuweze kuwa na magereza ambayo ni chombo cha uzalishaji. Magereza inafanya urekebu, lakini urekebu ni kufundisha watu kwa equip na ujuzi ambao watafanya wakirudi uraiani wakaishi vizuri. Ukimtibu tu mtu ukamwambia tu bwana tunakurekebisha uwe mtu mwema, unashauri na moyo wake, lakini bado ana njaa, hana ujuzi wote, akirudi kwa atafanya uhalifu ule ule, atarudi tena gerezani. Kwa hiyo kimsingi mimi nafikiri hii tutalisimamia kwa karibu sana, lakini wapongeze kwa mfano huu wa kiasi kidogo, lakini unaona kilimo maridadi kabisa, mahindi mazuri. Wafungwa hawa wafundishwe kuoperate drone. Wafungwa hawa wafundishwe kuendesha mashine ndogo ndogo, sio ile ya zamani shika jembe. Hiyo sio sawa. Hiyo sio sawa. Kwa hiyo lazima tuende kwenye transformation hiyo. Na hii kwa kweli, kusema kweli, mimi nitaisimamia sana kwa kushirikiana na shirika la magereza la Shima. Nataka twende huko. Twende huko kuhakikisha kwamba tunaingia kwenye mechanization, kuingia kwenye digital agriculture, kuingia kwenye kilimo ambacho sasa ni mashine na size ni kubwa na uzalishaji mkubwa na tija kubwa. Kwa sababu maeneo tulionayo sisi magereza, karibu prime area zote za nchi hii iko magereza kwenye eneo la kilimo. Na whoever anayetaka kuja kuingia kufanya kilimo hapa Tanzania, kama hajakutana na watu wa jeshi la magereza, hajakutana na wenye ardhi. Kwa hiyo kimsingi tuna fursa kama jeshi la magereza la kuilisha nchi hii, sio kulisha wafungwa, kulisha nchi, kwa sababu tuna maeneo makubwa. Tunawezaje? Kwa kushirikiana na private sector kupitia shirika letu la Shima, lakini pia kwenda kwenye mechanization, kwenda kwenye digital agriculture, ndiko tutapekee tutakafanya tutoke na kulima maeneo makubwa zaidi na kwa tija kubwa zaidi. Hili lazima tulisimamie. Ninajua ziko jitihada zimeanza, nitaziendeleza pale wenzangu walipoishia, na mimi nitahakikisha naziendeleza ili tuweze kuwa na magereza ambayo ni chombo cha uzalishaji. Magereza inafanya urekebu, lakini urekebu ni kufundisha watu kwa equip na ujuzi ambao watafanya wakirudi uraiani wakaishi vizuri. Ukimtibu tu mtu ukamwambia tu bwana tunakurekebisha uwe mtu mwema, unashauri na moyo wake, lakini bado ana njaa, hana ujuzi wote, akirudi kwa atafanya uhalifu ule ule, atarudi tena gerezani. Kwa hiyo kimsingi mimi nafikiri hii tutalisimamia kwa karibu sana, lakini wapongeze kwa mfano huu wa kiasi kidogo, lakini unaona kilimo maridadi kabisa, mahindi mazuri.